Makali ya wagombea wao katika makao makuu hapa jijini Nairobi. Wanasiasa wa vyama tofauti ikiwemo Gavana Josphat Nanok wa Turkana walijitokeza hadharani kuunga sera za UDA mkono.
Chama hiki kilialika mwanabiashara David Ndii awaeleze wangwana hawa kuhusu mfumo wa chini juu wa ekonomia, mfumo unaonuiwa kusaidia Mkenya wa hadhi ya chini kwa nembo ya Hustler. Katibu mkuu wa UDA Veronica Maina aliwapa kongole wakazi wa Nyandarua kufuatia kushinda kwa Francis Muraya katika uchaguzi mdogo wa wadi ya Rurii, akiongeza kuwa UDA ni kubwa na itashughulikia mahitaji ya kila mgombea kwa tikiti ya UDA.
We have also discussed about how to package a successful aspirant so that they don't continue working without understanding the topography of their counties.
La mno ni kuwa baadhi waliohudhuria ni mbunge wa Kandara Alice Wahome wa Jubilee. Alice Wahome anaamini kuwa Jubilee ni chama kinachozidi kusambaratika, kwani kazi ya Jubilee sasa ni kuadhibu na kufurusha viongozi shupavu chamani.
Losing support because of mismanagement of the party. There, and you have heard this before, there is only one organ of Jubilee that works. That is the organ of disciplining and throwing members out without any consultation.
Aidha, gavana wa Turkana Josphat Nanok alikuwa eneo hili kufunza wagombea jinsi ya kuimarika katika wimbi la kisiasa, akijivunia kula chumvi mingi katika siasa. Lakini swala ibuka ni kwa nini gavana Nanok wa ODM anapatikana kwa meza ya UDA?
I am in the Hustler Nation. I think you noted very well that at one time ODM removed me as a vice chair. Of course, they didn't want to fight with me because they know my stand.
Do not keep questioning members of parliament or political leaders who are from other parties because they have come to talk to UDA. We are talking to very many people.
Kuhusishwa kwa baadhi ya viongozi kutoka vyama vyao hadi UDA kama vile gavana Nanok wa ODM, mbunge Aisha Jumwa wa ODM na Alice Wahome wa Jubilee na wengine kunaashiria uasi unaodadisiwa kuwa wimbi la siasa za mwaka 2022 zimeanza kupamba moto.